Shangazi, mimi ni mwanao na najua kwamba mimi ni mwanaume.
Yeah.
Siwezi hitaji kukuficha kitu.
Ongea.
Kuna kitu kimoja ambacho kipo hapa nyumbani na ni kumhusu huyu dada yangu.
Ana nini jamani?
Shangazi, najua kwamba wewe baba akiwa hayupo, wewe ndo baba yetu.
Nalifahamu hilo.
Najua unazungumza sana mengi na baba, ila kwa sasa nahitaji kunongoneza kitu.
Ndio. Ongea na kusikiliza.
Hapa kuna tatizo ambalo hatuwezi kuzungumza sisi wenyewe.
Ongea na kusikiliza.
Shangazi, hivi unatambua kwamba huyu mwanangu ana matatizo?
Ana nini?
Shangazi, mimi nashindwa kuelewa. Hivi hili jambo ambalo nataka kukuambia hapa, sijui utalipokea vipi, sijui utatabasamu, sijui utakasirika.
Ana nini huyo?
Dadangu ni mjamzito.
Mjamzito?
Yeah. Kwenye hilo la ujauzito mimi sipo kabisa. Tafadhali naomba mnisamehe kwenye hilo mimi.
Sylvie, anachokiongea kakako ni ukweli?
Ya, ipo sahihi.
Unaona? Unaona shangazi? Anaongea na ujasiri kwamba ya upo sahihi. Hivi hiki kinakuingia akilini kweli shangazi?
Dennis mwanangu,
Nakusikiliza.
usijali, tulia, nitaongea naye. Sylvie, huyo aliyekupea hiyo mimba unawasiliana naye?
Baby.
Yes.
Nikizani umeniita hapa.
Ya, nimekuita kwa sababu kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Na niliona si vyema nifuate kazini, ndio maana nilikuita hapa kwako.
Oh, basi sawa, zungumza niambie.
So, kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Okay, zungumza basi, zungumza.
Niahidi kwamba utanipokea kwa furaha.
Yeah.
Kweli?
Hivi wewe tangu lini nimeanza kubishana na mambo yako? Ukinieleza kila kitu kinakuwa ni kitu cha furaha sana. Na najihisi niko na furaha.
Okay, nitaka kukuambia kwamba nina mimba yako.
Wow. Ni ukweli?
Kweli?
Hey! Kwa hivyo una sana.
Umefurahi?
Na nimefurahia sana. Kwa hivyo unamaanisha kwamba hivi karibuni nitaitwa baba?
Baba, tena bila tatizo.
Mke wangu.
Niambie.
Sijui saizi ina furaha kiasi gani, sijui nilinganishe na furaha gani. Asante. Asante, nashukuru. Nashukuru. Nikwambia kwamba ukiniarifu jambo huwa inakuwa ni jambo la furaha. Saizi najihisi niko na furaha sana, tena sana. Taitwa baba, Fiska baba.
Unajua kwamba mimi nakupenda sana.
Hiyo ni sahihi.
Unajua?
Nani?
Anaitwa Fiska.
Shangazi, mimi naona tuachane na hayo. Shangazi, tunashukuru sana kwamba umekuja. Na mimi kwa upande wangu ningehitaji kitu kimoja shangazi yangu.
Kama vipi?
Unajua wewe, tafadhali shangazi yangu, ongea na baba. Kwa sababu mimi sina uwezo wa kuongea naye. Ila kwa sababu wewe umekuja na umeyajua matatizo ambayo yapo nyumbani, na imani utazungumza na baba. Tunakuamini kwamba wewe ukizungumza na baba, wewe anaweza akakuelewa hata kuliko sisi.
Nitaongea naye.
Wewe na baba huwa mnasikilizana sana.
Yeah.
Na ni imani ukizungumza naye mambo yote yatakaa sawa.
Usijali, kila kitu kitakuwa safi.
Basi tutashukuru shangazi kama kila kitu kitakuwa vizuri.
Nitaongea naye tu.
Nashukuru sana kaka Jilna kwa kunikaribisha.
Aha.
Ya, na nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Nilipata milioni 1 na nilikuja kufanya sabati kwamba nikizitumia vibaya kwa biashara ndogo ndogo muda mwingine huwa sitapata kipato ambacho natarajia kesho ama kesho kutwa.
Mm. Mm.
Na nikaona ni vyema kwa sababu nilikuwa nimeulizia kukuhusu na wakasema kwamba unauza gold chain, unauza pia watcha. Alafu nikasema tunaweza tumika pamoja tu, tunawahi China alafu tunarudi tunauza tena kama kawaida.
Mm. Kutumika pamoja wala sio tabu, na kiukweli nimeamini kuwa wahenga hawajakosea kusema eti mng'ang'ana mkwa hali wali mkavu. So ila tatizo ni kuwa pesa hizi ni ndogo.
Wow.
Ukiendanisha na safari za China zinatugharimu pesa nyingi, hasa kwa safari na gharama zingine za njia. So hivi una kampuni yoyote?
Kampuni sina,
Mm.
lakini nadhani kesho ama kesho kutwa mambo yatakuwa fresh kuhusu kampuni.
So we fanya hivi, kwa pesa hizi ufanye location ya vyumba na utengeneze bango, yani bango ili makastoma wawe wakiona kuwa hapa kunapatikana vitu fulani na vitu fulani. Na sisi huwa tunakopa watu bidhaa zetu, yani tunakusafirishia mizigo, wanauza, after 2 day wanarejesha pesa yao. Kwa hiyo kunakuwa kuna mafanikio fulani ambao wanaipata. Kwa hiyo ukifanya hivyo tutakuwa tunakupea bidhaa, unaenda unauza, after 2 day unarejesha pesa hapa.
Kwa kweli Mr. Jilna nashukuru sana, na sikutaka nifanye haya mambo kabla sijamshirikisha mke wangu.
Yeah. Mm-hmm.
Ndio maana nitamshirikisha mke wangu alafu nikuje kukupea taarifa kama imekuwaje.
Mm. Mm. Hivi unategemea kuanza biashara hiyo after siku ngapi?
Kwa kweli ni lazima nimpe taarifa mke wangu alafu nijaribu kuona itakuwaje, lakini after wiki moja nitakuwa nimekuwa tayari.
Asante.
Yeah, I see.
Mhm. Vipi kuhusu ratiba ya kazi yako? Hivi inaendeleaje?
Yani kazi inaendelea vizuri sana.
Aha.
Yes.
Mm.
Na nilitamani Hiyo kampuni yangu niipe jina.
Umefikiria kuipea jina gani?
Nilifikiria kuipea jina la Jeston Limited.
J Stone Limited.
Yeah,
Ah, hili ni jina nzuri lina machi na bidhaa zetu.
kweli.
Yeah.
Oh.
Halafu vipi kuhusu wateja?
Wateja kwa kweli wanakuja tena zaidi ya sana. Yaani wanakuja kununua kwa bei ambayo inafaa kabisa. Na nilitamani hivi uniongezee bidhaa, kwa sababu huwa bidhaa zangu zinakwisha mapema sana.
So kukuongezea bidhaa kuna uwezekano sana. Sasa itakubidi uchore michoro, maana wateja wetu Great Shock tunawachorea michoro hafu wanatengeneza bidhaa. Kwa hiyo itakubidi uende uunde michoro. Ukishaiunda unatupea, nasi tunawapea mafundi wanakuundia bidhaa zako ambazo utakuwa unazihitaji.
Kwa kweli bila shaka nitalifanyia kazi na nitahakikisha nimechora michoro angalau nijaribu kupewa vitu vingi sana, kwa sababu vitu huwa vinaisha ghafla sana.
Yeah. Asante.
Yeah.
Aha, nashukuru sana kwa kuwa unaelewa na unaendeleza kazi poa.
Shikamoo bosi.
Maraba, chukua kiti.
Sitaki eti na la kufanya kwenye ofisi yangu, ila hizo faili ulioulizia ndo hizo hapa.
Aha. Ina maana za Mr. Sana.
Yes bosi.
Okay. Nitazipitia namalizia kwanza kazi ambayo naifanya hapa. Karibuni.